Nichukue kwanza mic. Mic testing. Anyway, taka kuja mambo yangu ya MC hapa. Hello guys, mambo zenu, mnaendeleaje? Yo, it's been a minute. Tokea mara mwisho nimeweka vlog ya mwisho sikumbuki hata lini. Anyway guys, karibuni kwenye vlog mpya. Kwa yeye ambaye hujawahi kuangalia vlog zangu, hii ni mara yako ya kwanza, unaweza ukaenda YouTube na ukaona hapo vlogs. Tumeanza kupost vlogs tuna muda mrefu sana. Anyway guys, it's another day and another weekend. Weekend hii ni Mother's Day's weekend. Na nikafikiria, what do I want to do this Mother's Day weekend? For myself kwanza, kabla sijafanya kitu chochote kwa ajili ya mtu mwingine. For myself kwanza. Kwa hiyo nikawaza hii Mother's Day weekend I'll just take care of myself. Nitatengeneza nywele zangu. By the time unaona hii vlog tayari nimeshatengeneza nywele labda. You know mimi na nywele ndefu. Kwa hiyo when I say kutengeneza nywele zangu ni kuretouch ama kusuka. And since sijasuka, kwa hiyo you know I retouched my hair. Oh, Mchaga ili upate mwanao apate nywele kama hizi. I know kabla mjaanza kunichamba. So anyway guys, so this is Mother's Day weekend. And for Mother's Day I thought I need to take care of myself. Nimesema hii Mother's Day ni kwa ajili yangu kwanza kabla ya kuwa kwa ajili ya mtu mwingine yoyote. Kwa hiyo this weekend nachokifanya ni kutengeneza nywele kama nilivyosema, naenda clinic ya ngozi. Naenda clinic ya ngozi and naenda kutengeneza kucha, manicure and pedicure, and if I can fit in naweza kwenda kuchora brows, nyusi zangu kuchora kama naweza kufit in the schedule. Kama sitaweza basi hiyo itakuwa ni kitu cha siku nyingine. I really want kufanya massage kwa sababu yani mwili wangu unaniuma. I am tired. Najua kama mama utanielewa naposema I am tired. Guys, I am tired. I am tired oh. Yani kulea, kufanya biashara, kupika, take care of the family, kufanya hiki, kufanya kile, I am just so tired. Nahisi nahitaji kufanyiwa massage. Sasa nawaza sijui niende kufanyiwa massage ama nimtafute yule dada wa massage aje kunifanyia nyumbani. Anyway, sijui. If I can do that also, kama naweza kufanya hivyo, nitaweka tena kwenye hii vlog. Kama sitaweza, the massage na kuchora nyusi itakuja kwenye vlogs nyingine. So guys, yo, it's 4 minutes. Karibuni kwenye hii vlog. Kwa wewe ambaye unaona sura yangu kwa mara ya kwanza, naitwa Mwalimu Rosemary Mallya ama MC na Mwalimu Rosemary Mallya ama Rosemary Mallya peke yake. And we always drop a new vlog every after 2 weeks. Make sure please to watch and subscribe to my channel. So guys, labda mimi ndo nitakuwa yule auntie alafu na oh, kabla sifika kwenye yeah. Labda mimi nitakuwa ndo yule auntie, mama na bibi ambaye nitavlog mpaka katika uzee wangu. My grandchildren, wajukuu wangu wanahitaji kuona video ya bibi yao nilivyokuwa kijana. Wasije wakasema, oh, bibi yangu alikuwa hivi, alikuwa a a. Inabidi waone. And for my children, wanatakiwa waone kupitia YouTube the life I gave them. Wasije wakasema kesho kesho kutwa mama yangu hakutupa maisha, baba yangu sijui hakufanya hivi. So we document this for the family kwanza, alafu pili for everyone else to see, and we share our lives with you guys. So guys, please make sure to watch our vlogs. Please subscribe and enjoy the ride with me. Ana majipu, sijui ana jipu hivyo.
Hapo nimeona shingoni.
Au nimshike umuone vizuri au hapa amekuwa na majipu.
Imeanza lini?
Haya, alivyoanza kula chakula sasa sijui ndio hiyo sababu
Ndio inaweza kupata nani?
Ale, sio ni ale hiyo.
Hello, sio.
Sio allergy.
Majipu ni nikishakuwa na pus manake ni bakteria.
Aha. Basi mimi nilijua labda ni sio chakula.
Majipu samani sio chakula.
Na unaona sasa. Mimi mpaka nikaacha kumpa mayai, sijui samaki.
Sio chakula.
Ah, okay.
This is bacteria.
Okay. Na alafu vinakuja vinaondoka.
Hello. Naweza kuna nini? Kama hii hapa.
Ni muoga huyo.
Pole. Pole, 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 pole.
Kama hii yenye nani hapa? Hii hapa hii.
Yeah. Sasa hii bado ni gumu.
Eh.
Inabidi kumpe dawa pake afuta nani.
Itaisha.
Ita kama ipasi itakuwa laini, then naweza kusafisha ikishakuwa laini.
Itakuwa laini. Kwa hivi havita vinapopasuka sio kwamba ndo vinasogea sehemu nyingine.
Hapana. Hii ni tofauti.
Ah.
Kuna ile ya ngozi inaitwa impetigo, inahamahama. Inaanza kama kakipele, kinatengeneza lengilenge, alafu inaacha kovu kubwa.
Eh, nilikuwa najua ndio hiyo.
Hapana, hii tofauti.
Okay. Okay. Kwa akipaka tu it's gonna be okay.
Hello. Yeah, hizi ndogo hizi zinakauka 2-3 days inakuwa iko okay. Lakini hiyo ina take time. Naipaka ili ule usaha ujikusanye, yani kinani.
Na huwa zinaleta homa, maana saa ingine anakuwa kama ana homa.
Inaweza kupata joto. Kama kubwa inaweza kumpa joto.
Eh, anakuwa kama ana joto eh.
Inaweza kuwa ikampa joto kwa sababu ya ananyonya vizuri.
Okay. Eh, aliacha kunyonya huyo.
Ukimkamulia?
Hata nikikamua nilikuwa nakamua anakunywa, lakini sasa baadaye nikapata infection, nikaa nikikamua naumwa napata vichomi, nikaambiwa niache.
Okay. Hataki kabisa, ukimpa hataki.
Hataki, anatema. Kama ndugu zake tu wote waliacha miezi 5.
Wote mapema.
Eh, kwa sasa hivi anakunywa tu formula.
Kidogo.
Eh, huyo. Jamani.
56.
It's okay.
Yeah, normal. It's normal.
Princess. Hivyo ninavyokuaga mimi.
Na ina muda gani kwani?
Ina kama wiki 2.
Wiki mbili. Hakohoi, hana mafua.
Ana afu kama alikuwa anakohoa huyu, alikuwa na mafua hapa katikati. Bado sijui kinaendelea kifua. Alikuwa na mafua hapa katikati.
Hello.
Anashangaa.
Hello.
Kitu ni gumu.
Iko okay, kifua kiko vizuri.
Eti. Kwa ni hivyo tu.
Yeah. Temperature iko okay. Au nimekosea kufunga? Au imefika nje huko, eh? Hii ni ya ndani.
Sijui kuna kika. Yani mwenyewe anavyohangaika.
Hii ni ya ndani.
Ni ya ndani. Chris, tulia. Yo. Yo. Ingine hii hapo.
Yeah. Nani so nani? So allergy.
Sawa.
Za kumpa tu nani? Akala, hiyo ni shida tu imetokea kwenye ngozi.
Okay.
Sasa nakutakia dawa ni ya kupaka, eh?
Sawa.
Sasa hatua imeisha zina nini? Jina lake ni gumu kweli.
Chriselle. Aita Chris.
No, lakini kutamka ndio inakuwa kidogo labda, lakini ukishazoea inakuwa nani.
Eh.
Christian anaendaje? Kaka yake.
Anaendelea vizuri.
Sitakuwa mkubwa sasa hivi sasa.
Eh, darasa la pili.
Kwa kaka mkubwa. So unampaka mara mbili.
Okay guys, so nimenunua unga wa ngano Azam kilo 5, PPF kilo 5, tray la mayai, manda kwa ajili ya kutengeneza sambusa, Weetabix. Hivi ni vitu ambavyo mwanangu Princess ametokea kupenda sana kula.
Princess ametokea kupenda sana kula this, kwa hiyo every time I go to the supermarket I have to get Weetabix, cornflakes, another box of cornflakes, spices, star anise, oregano, thyme, sukari hapo, sukari hapo, makaroni type mbili ya hivi na hivi, small ketchup, mayonnaise, oyster sauce, oats. Princess anapenda sana oats, kwa hiyo I always have to get her oats. Chumvi, Prestige 1 kg that lasts us for a month. Vanilla baby, kiberiti, viberiti, cling foil ya kufungia sandwiches, matunda na kadhalika, tomato paste kubwa, thermal cleaning detergent, rungu, insecticide, rungu dawa ya mbu, bleach ya Omo, toilet paper pack na this container ya kuweka vitu vya nyumbani. And then I got what is this? Chicken legs, chicken wings and chicken thighs. So this is what I got from the supermarket. So guys, I finished by buying tomatoes, pilipili, ndimu, hoho, carrot, tangawizi na vitunguu. So I am sorted for the whole month, ama wiki 3.5 hivi za mwezi. Kwa siku zinazokuwa zinabaki katika mwezi tunanunua tu gengeni, hatununui tena kwa jumla. Haiwashi lakini.
Haiumi.
Nifunge macho? Ha?
Hata ikiingia machoni haina madhara, sababu
Haina madhara hii.
Utaniambia tu
Hapo ulivyoipaka haijaingia kwenye jicho lakini.
Lakini
Haileti allergy lakini.
Hapana, una allergy.
Kwaga na allergy fulani hivi. Naweza nikapaka kitu afu kashangaa baadaye ina react.
Mzima.
Uso mzima.
Mtahema?
Na kusiasi
Haya sawa. Kwa unanifunika na karatasi ili dawa ifanye kazi vizuri.
Dakika zipungue.
Ya kwanza niongee kidogo. So guys, nimeshapakwa dawa kwenye visunzua vyote ambapo vipo inahitaji kutoka. So from here kaniambia ananifunika na karatasi ili dawa ifanye kazi vizuri na kwa haraka zaidi. Okay, let's continue with the process. Na nimeonyesha hatua kwa hatua kabla mjasema oh, labda hivi, labda vile, hatua kwa hatua. From one step to another. Now she's covering me. Okay, tuendelee. Wewe, kuona kaa hivi kwa lisali moja.
Tu kawaida. Yaani hapo unakaa tu kawaida, relax kabisa.
Yo, no.
Yaani serious.
Naomba nilale.
Kabisa.
Hey, huwa ningeenda tu ndani kwenye kulala namna hii.
Toka tu unaingia ndani.
Haya sawa. Yo. Hapa natakiwa kukaa hivi for 1 hour. Nampalala kabisa. How am I supposed to sleep like this lakini? Yo. Anyway. Haya, see you guys after 1 hour. Niliona video yenu moja. Nikasema nitakuja. Yo. Mbona uso wote umekufa guys? Ndio inavyotakiwa?
Yes.
Yo, no.
Lakini unapopigwa na upepo una nini?
Ui.
Unaachilia.
Ui.
Unasikia kama umeganda?
Yaani nasikia kama nimeganda. Haiumi lakini.
Hapana.
Maana mimi ni muoga. Yo. Ni kama jiwe.
Nasemaga nikianza nikifika upande wa pili huko, huku tayari kumeachilia. Ndio maana huwaga inafunikwa.
Kwa hapo ndo kwa hapo ndo ina nani eh? Hapo unafanyaje? Unaitoa tu hiyo dawa au ndo?
Hapa nasafisha ngozi. Yes, hapa naitoa. Utapendeza na mafuta ya wanja wako mwenyewe.
Yaani uso wote umekuwa mgumu. Yo. Lakini watu wengi wanakuja eh?
Eh.
Watu wengi wana hivi vidude eh?
Mm.
Nitakuja tena siku nyingine au utanipa sabuni, nataka nitoe na hivi vya huku.
Vipi?
Umeona hivi?
Hivi vinatoka tu na sabuni. Tena ni vidogo vidogo. Vinaenda wiki moja tu imeshaisha. Yes.
Hiki ndo kilikuwa kinaniudhi, hichi kikubwa. Hi guys, the process is processing. Jamani, for you ambaye umeona hapa kwa mara ya kwanza, leo tupo clinic. Dokta, hii ni clinic ni hospital?
Si clinic.
Ni clinic eh? Tupo clinic ya ngozi. Tunatoa hivi visunzua hivi. Kila siku mmekuwa mkinisema mwalimu toa toa, nikaambia subiri nizae, nikishazaa nitatoa. Haya, nimekuja kutoa. Umeona eh? Vimekuwa vingi. Niliwaambia nikibeba mimba ndio inakuwa hivi. Kwa hiyo kwa vile tumeshajifungua sasa, tumekuja hapa kwa Dr. Ngozi. Dr. Ngozi. Ngoja niwaambie, huyu Dr. Ngozi mwenyewe nilikuwa najua anafanya hii shughuli, sijui mbaba mzee, mtu mzima, si yo. The Dr. Ngozi niliyokutana naye hapa, hata nyinyi najua hamtaamini kama ndo yeye. Ngoja kama ataruhusu nimchukue video mtamuona, kama hataruhusu mkija wenyewe mtajionea.
Mwambie aje anione.
Umesikia? Amesema mje umuone. Yo, kwa hiyo nimepakwa, kuna dawa nimepakwa, ndo ametoa ile lailoni, uso wote umekufa ganzi, yani ni kama jiwe. So ndo tunaendelea sasa na process. Na wewe mwenye visunzua, wanasema kuna aina mbili ya kuvitoa, ukija hapa watakuelekeza zaidi. Kwa hiyo aina moja ndo hii ambayo process mimi nimefanya. Kwa hiyo unaweza ukaja na wewe ikawa kama mimi, ama akakushauri vitu vingine. Kila mtu ana ngozi yake na namna yake ya kutoa. Kwa hiyo sasa tunaingia part 3. Now this is part 3. Kwa hapa nanipiga before.
Mm. Hey. Tayari. Mwanga huo mzuri. Content creator kapendeza. Kwanza.
Dr. Hayumi.
Hey Yumi. Hey Yumi. Niamini mimi, hey Yumi. Kumbe hichi kidole kina kikamera. Mm. Dunia ina mambo mengi sana.
Anyway, how are you guys doing? I'm trying to relax my hair. I'm trying to relax my hair.
I normally do my hair myself some other times when I don't feel like going to the salon. I'm still not feeling well. You can see I'm still swollen, bado nimevimba kutokana na the procedure I had yesterday. And if you know me better, nadhani unaweza ukaona visuzwa vingi vimetoka, japokuwa vingine vidogo vidogo ambavyo vimeshikamana na ngozi bado havijatoka, lakini wameniambia I continue using their products na vitatoka vyote taratibu taratibu. So this is what they gave me. This is what they gave me. Tumie hiyo kupaka na sabuni. Why is that so? Na hii sabuni. Kwa hiyo I'll continue using that mpaka vyote vimetoka. So today I just want to do my hair. Zimeshaota sana. I'll just relax my hair and then we'll know what I'll do next. But as of now, let me just relax this hair. It's a lot of process. Sijui nitamaliza saa ngapi. I relax it, wash it, alafu nije ni blow dry and styling it to get ready to go to church. Princess lazima awepo na mimi hapa. You see me, you see her, you see her, you see me. Na hivi venye dada yake hayupo, ameenda likizo. So I'm just here being a mother and trying to figure my life around. So guys, let me just continue this process as I should be finishing in some few hours, maybe 1 hour or 2 hours, something like that. Say hi, people. Say hi. Say hi. Hi. Say hi to the camera, mama. Say hi. Hi. Say hi. Princess, you want to say hi? No? No. No. No? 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 Good girl, mama. Say hi. Say hi. Say hi, people. Say hi. Mwah, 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 mwah. Princess is feeling much better. Alikuwa anaumwa, hayuko vizuri, but she is okay now. She is okay, mama. She is okay. Say hi. Say hi. Mommy, look at the camera. Look at the camera, mama. Look at the camera. Hi. And this is my steaming. I'll be using this like next week or something like that. I don't think it is recommended after you retouch your hair you can do your steaming. I don't know, I have to check. If it is recommended, then I'll just do my steaming after I relax my hair. So no, mama, no, no. No, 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 no. No, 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 no. Princess.
Dirty. Be dirty. What the hell? Why is it open? You guys. Yo? Why is it opened and I didn't open it? Ama watu waga wanapunguza kweli kama tunavyosikiaga. Wanasema siku hizo wanazipunguza hizi. But the box was sealed. Sijui kwa nini this was opened. I'm not, anyway, has it expired? No. Anyway, I'll just use it. You? Guys, I think kwa sababu imefunguka imekuwa very hard kama cement. I don't know. Hello guys, I am back. Hello guys, I am back. Nimeshampikia mtoto, nimemlisha. Yo, excuse the mess guys, excuse the mess. Being a mother is not a joke. Wenyewe tumekabana kula jamani. Yo, haibo. So this is it. Kwa sasa hivi nimalizie kuzikausha hizi nywele zangu, yani mpaka zimeshakauka jamani, mwanangu mimi jamani. Nataka niziweke tena maji, nizipake pink lotion, alafu nizikaushe haraka haraka. I need to do this now kwa sababu kesho Mungu akipenda asubuhi tunaenda kanisani. Kwa hiyo I don't want to get late kwenda kanisani kwa sababu ya hizi nywele. Ndio maana nataka nimalize kila kitu here. Madam Princess is here with me. Hataki kulala as much as nimemlazimisha kumbembeleza alale, still bado hataki kulala. Kwa hiyo I'm not going to waste any more time with her. I'm just going to do my hair. I still haven't fixed my face. Kwa hiyo anyway, bear with me. Chana ili komwe.